Asante sana msikilizaji wa AS News popote pale ulipo, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea hapa ndani ya AS News TV Online. Habari tulizonazo ni pamoja na timu ya wananchi Yanga da Africans leo watakuwa uwanja wa Taifa kuwakaribisha Mbao FC kutoka Mwanza, akiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kwenye mchezo huu wa leo Yanga wanaingia na rekodi nzuri ikiwa hawajawahi kupoteza kwenye wakiwa dhidi ya Mbao wakiwa wanacheza kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na kuanzia Mbao FC ipande ligi kuu hawajawahi kupata goli lolote kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini wakiwa matokeo mazuri wakiwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo wamewahi kuifunga Yanga goli 1-0, goli 2-0, lakini wanavyokuwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam hawajawahi kupata matokeo ya ushindi hata siku moja, funga hata goli moja kwenye uwanja huo. Kuelekea mchezo huu wa leo inaweza kuwa ni fursa kwa Mbao FC kwa sababu mchezo huu wa leo inaweza kuwa ni fursa kwa Mbao FC kwa sababu Yanga wanaweza kupumzisha baadhi ya nyota wao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tani wa jadi utakaopigwa siku ya Jumapili uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na ukumbuke kuwa mchezo wa tani wa jadi kati ya Simba na Yanga ndio mchezo muhimu zaidi ka Yanga kushinda kuliko mchezo wa leo, kwa sababu mashabiki wengi wa Yanga wanaelekeza macho yao kwenye mchezo wa tani wa jadi ambao ndio mchezo wa kuliko mchezo mwingine wowote. Kama Yanga watapumzisha baadhi ya wachezaji wao, itakuwa ni fursa nzuri kwa Mbao FC kuvunja rekodi hiyo ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 3 mfululizo, ambapo kama Mbao watashinda mechi hii ya leo, basi itakuwa wamevunja rekodi ambayo imedumu kwa miaka 3. Hii ni AS News Online. Usisahau kusubscribe ili wewe kwanza kupata taarifa zetu na rekodi mbalimbali ambazo zimewekwa na wachezaji mbalimbali barani Afrika na barani Ulaya. Kazi yangu ni kukusogezea update mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Alex Stefano na hii ni AS News TV. Usisahau kusubscribe.